Tuko mubashara kabisa kutoka afisi za Haki Afrika katika jiji la Mombasa, na jana wamezindua bila shaka kituo maalum, kituo spesheli na ni cha aina yake ambacho kitakuwa kinapokea visa, malalamishi na matukio kwa jumla ambayo yatakuwa na mnasaba mkubwa labda na mambo ambayo yatakuwa yanatatiza uchaguzi kwa jumla. Ni kituo ambacho bila shaka malalamishi kama yale kutoka katika pande zote zile bila shaka za taifa letu la Kenya yatakuwa yakipokelewa katika kituo kama hiki ambacho kinafahamika kama Haki Africa Nerve Center, na malalamishi, visa, matukio kama yale yakiwa na ithibati za sauti, video na hata picha, ni kwamba kwanza ni kwamba watakuwa wanathibitisha ama kuangalia kwanza ya kwamba visa kama vile ni vya kweli, ikiwa ni ithibati ya video, ikiwa ni ithibati ya filamu. Kwa hivyo itakuwa ndio madhumuni ya bila shaka kituo kama hiki, na jana ndio walizindua kituo kama hiki rasmi, na ni kuhakikisha kwamba wao wakati malalamishi kama haya yanatoka katika pande zote za taifa yanapokelewa kama hapa kituo kama hiki wanayachunguza na bila shaka kuweza kuwasiliana na vitengo vile itakuwa ni husika na kuweza kusawazisha mambo kwenda mbele. Moja kwa moja nafikiria kwamba ni hafla ambayo jana ilifanyika hapa katika afisi zao, na leo tunataka kuufanyia majaribio. Kumbuka jana walitoa nambari ambao ni Eloric hotline number ambao ni 0755000555, ambapo nambari kama hii unapopiga unapokelewa moja kwa moja katika kituo kama hiki ambacho makao yake makuu tunasema ni cha kipekee, manake ndicho kituo cha aina yake kiko katika jiji la Mombasa, tofauti na vituo vingine kama hivi ambavyo vimewekwa katika kituo ama katika bila shaka jiji la Nairobi. Nitakuwa moja kwa moja kwa hivi sasa nataka kumshirikisha moja kwa moja afisa mkuu wa kitengo cha mawasiliano na habari katika shirika hili la Haki Afrika, Bwana Hatib Muhammad, aweze kutueleza moja kwa moja labda jana baada ya uzinduzi kulienda vipi, wamepokelewa vipi labda kituo kama hiki katika jiji la Mombasa. Manake nataka kuamini ya kwamba ni katika mitandao ya kijamii, katika vyombo vya habari, habari kama hii bila shaka ya kuzinduliwa kwa kituo kama hiki ilikuwa mubashara kabisa. Nataka kuamini ya kwamba kuna namna ambavyo moja kwa moja wana Mombasa zaidi na Wakenya kwa jumla labda wamepokelea vipi labda kuzinduliwa kwa kituo kama hiki, na labda kabla ya kutuambia tu labda namna ambavyo watu walipokelea labda moja kwa moja kuzinduliwa kwa kituo kama hiki, atupatie tu kwa muktasari ama kwa maneno mafupi, labda tupate taswira kamili, picha kamili ya namna ambavyo kituo hiki kilivyo ama namna ambavyo kituo hiki kitakuwa kikifanya kazi. Lakini kumbuka madhumuni ya kipindi cha leo ni kuweza kufanyia majaribio nambari bila shaka Eloric hotline number 0755000555. Moja kwa moja naungana na Hatib Muhammad ambaye ni afisa mkuu katika kitengo cha habari na mawasiliano aweze bila shaka kutunasibisha bila moja kwa moja kuhusiana na kituo kama hiki. Karibu sana Bwana Muhammad.
Asante sana Mwanzia na watazamaji wa Al Shifaa. Na kama tulivyoarifu pale jana kuwa bado tunaendelea na majaribio ya kituo hiki, kituo ambacho kitakuwa tunawapa habari za utendeti kwa wakati zinavyofanyika moja kwa moja kutoka katika kituo hichi cha Eloric ambayo ni Nerve Center ya Haki Afrika. Kikubwa zaidi hapa timu iliyopo inanisaidia, tunasaidiana katika kuchambua udhibati wa habari zinazokuja. Mwananchi wa kawaida ana fursa akishuhudia tukio lolote la uvunjaji wa sheria ama uvunjaji wa haki za kibinadamu wakati huu wa uchaguzi, basi nafasi ni yake. Sisi tuko hapa, tumeingia katika mikakati mizuri na taasisi mbalimbali za serikali. Ukiwa na lolote, nambari ni hiyo 0755 000 555, iko wazi na tutakusikiza na yani tatizo lako litachukuliwa kwa uharaka zaidi. Na katika mitandao ya kijamii Facebook na pale Twitter, WhatsApp, Pia tutakuwa na updates ambazo tuko na waangalizi wetu ambao wako nje ya maeneo kama haya ya kituo hichi, because hichi ndio kituo kikubwa, lakini tuko na vituo kama hivi vingine katika kaunti mbalimbali, ikiwemo kaunti ya Nairobi, ikiwemo kaunti ama maeneo yale ya Rift Valley, maeneo ya Western kule, maeneo ya Lamu, maeneo ya Kilifi, maeneo ya Garissa. Tumefungua vituo kama hivi ambavyo tuko na maafisa watashughulika masuala yoyote ya katika masuala ya uchaguzi. Una swali lolote kutaka kujua kuhusiana na uchaguzi, uvunjaji wa sheria, wa haki za binadamu, basi huu ndo muda ambao tunafanyia majaribio ya kituo chetu hichi. Kwako Mwanzia.
Naam, labda kwa haraka upesi utueleze Bwana Khatib, moja kwa moja, mfano natoka labda katika kaunti ya Nakuru, sawa? Napopiga nataka kuamini ya kwamba mko na kituo pale moja kwa moja.
Naam.
Napopiga nambari hii 0755 000 555 ambao ni Iloric hotline number kama bila shaka mnavyoita, ni kwamba nitakuwa napokelewa moja kwa moja kutoka hapa ama itakuwa napokelewa kwanza katika kituo cha Nakuru, kisha yale malalamishi ndio yanaletwa katika kituo hiki kikuu cha Mombasa?
Malalamishi yako nambari itaingia kutoka hapa kwa sababu ndio kituo kikubwa. Na ukishapiga tukishaifanya ithibati wewe ni wa kutoka maeneo ya Nakuru, basi maafisa wetu tutasaidiana katika kupeleka ile habari kwa afisa ama mwangalizi ambaye yuko katika kaunti ya Nakuru. Tutawasiliana, tutazi interlink zile na mawasiliano yenu, lakini kikubwa kwanza nitakuwa na mawasiliano mimi na mwangalizi ambaye yuko maeneo yale kufanya kupata ukweli wa habari inayonipa. Ikiwa ni kweli, basi tutakuwa tumefanya direct link between kituo hiki na kituo cha Nakuru.
Alright, labda swala la mwisho kabla tujaanza kufanya majaribio rasmi ya simu moja kwa moja, maana ndio madhumuni ya sisi kuwa hapa siku ya leo kama Al Shifaa TV Kenya, mumepokelewa vipi kutoka jana uzinduzi wa kituo kama hiki?
Kupokewa tunashukuru Wakenya mbalimbali wamefurahia kwanza tukio hili ambalo shirika la Haki Afrika limechukua, na kubwa zaidi wana imani kwa ile miaka yote ambayo sisi tumefanya kazi hasa katika uangalizi wa masuala ya kura, basi wana imani na sisi, na wingi wao wamefurahishwa na Haki Afrika kufungua kituo kama hichi ambacho watakuwa wanapata mawasiliano, watakuwa wanapata taarifa kwa utendeti ambazo zinajiri katika kaunti mbalimbali ambapo tuna waangalizi. Kwa yule mtazamaji tu, kwa faida ya mtazamaji, tuna waangalizi zaidi ya 300 katika maeneo mbalimbali katika taifa la Kenya. Naam.
Alright, mbali na hotline number 0755000555, labda mtu anaweza kuwasilisha labda kisa ni matukio, labda malalamishi kupitia mitandao ya kijamii, labda mko nayo kwa sasa ambao umeifungua rasmi ya kituo.
WhatsApp ndio ambao tumeiweka wazi zaidi, na kikubwa hiyo namba ya 0755 iko na WhatsApp pia. Pia tuko na mitandao ya kijamii, lakini kikubwa zaidi tungekuwa tunapendelea zaidi, wenyewe wanasema ile first priority ni upigaji wa simu, kwa sababu itakuwa ni ya moja kwa moja, si kwa muda kuangalia sana katika zile jumbe za mitandao ya kijamii. Hivyo basi nawasihi na kuwaomba Wakenya wenzangu, ukiona lolote ama ukishuhudia lolote, namba zetu ziko wazi, wasiliana nasi na sisi tutakuwa wa haraka katika kuifanyia kazi tatizo lako na kukutatulia na kukupa suluhu.
Asante sana. Nafikiri kwamba mtazamaji, kama ulivyosikia, hivi ndio bila shaka kituo kitakavyokuwa kama mnavyoona makamanda hapa walivyojiseti bila shaka kuhakikisha kwamba malalamishi yote, visa, matukio ambayo yatakuwa ni yenye kuvuruga amani yanapokelewa bila shaka. Ikiwa uko katika maeneo mbalimbali, tuseme eneo lolote lile katika taifa letu la Kenya, unapopiga simu wako na vituo, lakini makao makuu ni hapa ama kituo kikuu ni hiki, na ni kwamba ule afisa katika kile kituo moja kwa moja kutoka ile county moja kwa moja anawasilisha yale malalamishi hapa, kisha anashughulikiwa Kutoka hapa. Kwa hivyo huu ndio muundo ambao utakaokuwa, lakini leo ni kwamba tunafanya majaribio. Nafikiria kwamba moja kwa moja ndugu yangu Atib, na tutakwenda moja kwa moja katika simu. Tunataka kufanya majaribio ya simu moja kwa moja, na nambari kumbuka ni 0755000555.
Hello, jina langu naitwa Hatib Mohamed kutoka kituo cha Nerve Center.
Yes brother, habari ya saizi ndugu yangu.
Nashukuru kabisa, asante.
Mimi kwa majina nafahamika kama Brother Ali Zagala.
Yes, Abdalla.
Ninatoka sehemu za Kizingitini hapa.
Kizingitini.
Yes. Na saizi nilikuwa nina hamu sana kwa sababu unajua masuala ya uchaguzi jinsi yalivyo yanakuwa na mshike mshike sana, especially katika maeneo yetu ya huku.
Yes sir.
So nilifurahi sana, kwanza kongole sana kwenu nyinyi ndugu zetu wa Haki Afrika kwa kuweza kutuwekea kituo hicho ambacho kitakuwa tunaweza kuripoti matukio ambayo yanatokezea, especially yale yatakayokuwa yanatusibu na kutoweza kutuumiza sisi kama wakaazi wa Kenya wazalendo ambao tutakuwa tunapiga kura siku ya Jumanne.
Yes.
Kwa hivyo niko tu na maswali yangu matatu ya haraka kwa sababu najua leo ni siku ya kutest ambayo kama inafanya. Kwanza kabisa naweza sema kwamba nashukuru kwamba nitaweza kutoa ushuhuda ya kwamba mimi nimeweza kuipiga simu hiyo na nikaweza kuzungumza na kweli simu hiyo inafanya kazi. Lakini niko na maswali matatu ya haraka kama hutojali.
Yes, Bwana Ali. Karibu sana, tuko hapa kwa ajili yako, kwa kuwa tuko hapa katika kwa ajili ya zide zaidi kukusaidia.
Okay, swali langu la kwanza nilikuwa ninauliza ya kwamba nyinyi kama shirika la Haki Afrika, ambapo tunajua mmekuwa na historia nzuri katika mustakabali mzima wa kuweza kung'ang'ana na jamii katika kuwaonasua na kuweza kuwaelimisha pia hasa katika njia ya kuweza kutambua haki zao na kila kitu.
Yes.
Je, swali langu la kwanza, endapo sisi kama wakaazi, kama wana Kenya, tutakuwa na ithibati ama evidence kwa lugha nyingine ya kwamba pengine yule aliyeapishwa ama yule ambaye atakuwa anatangazwa kuwa mshindi hakushinda kihalali, kumekuwa na ukora na udanganyifu na evidence tuko nazo. Je, nyinyi kama Haki Afrika mnaweza kutu advise vipi sisi ambao tutakuwa tuko na ithibati na hatutaki kujulikana ya kwamba ni sisi ambao tumeweza kuleta hizo ithibati kwenu? Hilo ni swali langu la kwanza, labda unijibu hilo kisha niendelee mbele.
Yes, ndugu yangu Ali kutoka maeneo ya Kizingitini, ni kuwa kwanza sisi Haki Afrika ni shirika lisokuwa la kiserikali na tunalinda na kuhifadhi zile ithibati kutoka kwa Mkenya wa kawaida. Hivyo basi tumeingia mikataba na serikali kuwa lolote utakalotueleza, kuna kitu kinaitwa witness protection. Tutahifadhi majina yako, tutahifadhi namba zako, na kikubwa zaidi ni sisi kupeleka tu udhibati kwa serikali kuwa mahali fulani ama kuwa mwanasiasa fulani amehusika ama katika kuchangia katika swala la ABCD. Kikubwa usiwe na wasiwasi, udhibati wako ama ushuhuda wako ama ile evidence, na wewe uko kwenye witness protection.
Okay, nashukuru sana kuweza kusikia hivyo kwa sababu najua mimi ni miongoni mwa wale watu ambao nimefaidika sana na nyinyi wakati mlipokuwa mkija katika maeneo hii katika zile sensitization workshops. Hata mimi nimewahi kubahatika kuwepo kuwa miongoni mwa wale ambao wameweza kufaidika na hizo training ambazo mmekuwa mkizifanya. Swali langu la pili pengine tu niliulize ni kwamba baada ya kwamba evidence zimepatikana, nyinyi kama Haki Afrika mmepewa, je, ni nyinyi mtaweza kusimama na jamii kupeleka kesi kotini ama zile evidence mkishazipeana kwa wale wahusika mtakuwa nyinyi pia mmemaliza na iwe bado tunasubiri labda uamuzi wa serikali ama IEBC?
Sisi kama shirika kikubwa zaidi ni kuwanasihi wa Kenya kufuata sheria, na ikiwa mwanasiasa yeyote hatakubaliana na matokeo, basi kunazo njia za kisheria ambazo anastahili kuzifata zikiwemo kwenda kotini na vitu kama hivyo. Kwa sasa hatuwezi kusema tutaungana na mwanasiasa yoyote katika kumpelekea kesi yake kotini, kwa sababu sisi si we are non-partisan, hatuna mrengo wowote.
Okay. Nafurahi na nashukuru. Na labda tu swali langu la mwisho niweze kuuliza ndugu yangu katika hili eneo ambalo sisi tuko eneo la Lamu. Je, endapo itakuwa pengine labda kuna shida ya network ya mimi kuweza kuwafikia Kwa hii namba ambayo umetupatia, manake hii namba niliipata jana wakati mna launch na nikaamua kwamba leo niweze kujaribu kupiga. Nimekuwa nikipiga kutoka mchana wakati mlikuwa mmeadvertise kwamba mtaweza kufanya majaribio haya saa 8:30, lakini baadaye nikaona kwamba haijafanyika. Sikuondoka katika peji zenu, nimekuwa nikifanya shughuli zangu narudi naangalia, ndiposa nikaweza kupata kwamba mmesema kuwa mtaweza kufanya majaribio saa 12. Swali langu bado linarudi pale pale, endapo siku ya kura imefika, kila ninapojaribu kupiga simu siwapati. Kwa mfano, aidha kuna shida ya network ama wanaopiga ni wengi, kwa sababu tunafahamu kwamba laini hii itapigwa na wengi. Je, eneo langu lililoko la Kizingitini ama eneo la Lamu, kuna mahali popote ambapo mmepaweka naweza kukimbia physically nikapeleka evidence ile na malalamishi wakati nitakuwa siwapati kwa simu?
Naam, tuko na hubs kama hizi ama vituo kama hivi katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la Lamu. Tuko nacho pia kituo kama hichi ambacho ikiwa utakuwa hautupati moja kwa moja, basi unaweza kimbia katika kituo kile na ukapata usaidizi wa moja kwa moja. Ama pia kama utakuwa uko katika any kituo chochote cha upigaji wa kura, kunao maafisa wetu, kunao waangalizi wetu ambao wamevalia jaketi kama niliovalia mimi iliyo na nembo ya shirika la Haki Afrika. Mfate, umweleze lolote na atawasiliana na mimi moja kwa moja hapa ili tukupe msaada wa tatizo lako.
Okay, shukran sana ndugu yangu. Na labda tu nikimalizia na swali la mwisho dogo tu hivi kwamba unajua laini hii imewekwa kwa minajili ya kuweza kuleta yale matukio ambayo yatakuwa sisi tunayapitia huko kama jamii. Je, ninaruhusiwa mimi kuweza kushare namba hii kwa Facebook yangu ama kuweza kushare na watu nitakapokwenda msikitini kuswali niwaambie kuna hii namba imetolewa, ama pengine mko na mikakati gani ya kuhakikisha kwamba kila mmoja namba hii imeweza kufika? Kwa sababu nina uhakika pale nyumbani ninakotoka mimi, nichukue mfano wa baba yangu Boramadi. Baba yangu Boramadi hayuko Facebook wala hayuko YouTube, but hii namba akiipata nina uhakika, kwa sababu yeye ni mzee wa kikaoni, ni mzee wa kucheza dumna na kera na drafu pale Mkunguni na wazee wenzake. Je, ninaruhusiwa hii namba ama mumejipanga vipi kuhakikisha kwamba hii namba inaweza kufikia watu wengi waweze kufahamu kwamba kuna hii namba inatumika? Ama sisi kama wakaaji, je, mnatupatia ruhusa kuweza kupeleka hii namba labda kwa imamu wetu wa msikitini ili aweze kuitangaza msikitini?
Kikubwa zaidi ni kuwaomba tu Wakenya wowote mahali ambapo yupo, ukipata nambari hii hakikisha umemsambazia ama umempa na mwenzako ili kila mmoja awe nayo, kwa sababu ni nambari ambayo ni ya moja kwa moja, ni nambari ya wazi, ili wingi tusaidie Wakenya kwa wakati ufao.
Asante sana, na mimi langu ni kuombea Mungu awalinde, kwa sababu hii kazi sio rahisi. Mungu awalinde na awasimamie ili tuweze kuinusuru Kenya yetu na wale wa Kenya ambao watakuwa wanapiga kura. Shukrani sana, Mungu awabariki.
Asante sana Bwana Ali kutoka Kizingitini. Haya, asante.
Asante sana. Nafikiria kwamba moja kwa moja ni simu kutoka Kizingitini katika kaunti ya Lamu imekuwa ni safi kabisa, angavu zimekuwa ni safi kabisa, na nafikiria kwamba nambari 0755000555 bila shaka inathibitika kwamba itakuwa ni yenye kufanya kazi vizuri. Na nafikiria kwamba jambo moja, Bwana Hatib, na kumbuka Hatib Muhammad, yeye ndiye afisa mkuu wa kile kitengo cha mawasiliano ya habari katika shirika hili la Haki Afrika. Swala moja ambalo Bwana Ali kutoka Kizingitini ameuliza na nikawa bila shaka limenitoka akilini wakati labda nikianza kipindi kama hiki kuhusiana na msongamano, na ukataja vizuri kweli, umejibu kwamba mtakuwa na wale maafisa katika vituo ama kuna vituo katika kila kaunti, ama kituo kama hiki tumeona uzinduzi wake bila shaka wa kufana jana, labda katika maeneo hayo mengine manake nataka kuamini ya kwamba itakuwa ni vituo ambavyo labda watu wanaweza kuvifikia kwa urahisi, labda wanafahamu viko katika maeneo gani? Naam, Bwana Hatib, labda huenda moja kwa moja ikawa manake ni vituo ambavyo mnasema kwamba viko katika maeneo mengine, watu wanafahamu ya kwamba vipo wapi. Manake hapa kwetu Mombasa kama ilivyo ni kwamba mmetaja ya kwamba ni katika makao yenu makuu hapa, ni mahali ambapo unaweza kupafikia kwa urahisi. Labda katika kaunti zingine ni kwamba vimezinduliwa rasmi vituo kama hivi, watu wanaweza kuvifikia kwa urahisi, mambo kama hayo.
Vituo vyetu viko wazi na naamini kila Mkenya.
Tutapeana zile location za maeneo ambapo ofisi zetu zingine ama hubs kama hizi zinapatikana. Lakini kwa ambao wako katika kaunti ya Nairobi, tuko katika eneo la soko la Kenyatta ama walite karibu na Kenyatta Market, maeneo ya Kenyatta Market pale kidogo kumetoka hiyo eneo, lakini ndo ambacho kituo kiko pale. Na kikubwa zaidi, baada ya hapo tutapeana location za Wakenya wakizidi kufuatilia katika mitandao ya kijamii pamoja na televisheni ya Al Shifaa, tutakuwa tunawapa habari za moja kwa moja na utendeti. Na kama tulivyosema pale jana na leo tunasisitiza zaidi ni kuwa kabla habari kuenda hewani ama kwenda katika mitandao ya kijamii, habari hizi zitakuwa zimepitia katika meza hii na timu hii kuifanyia uthabiti wake. Ikipatikana iko na ushahidi wa picha, sauti na video kutoka katika waangalizi wetu, basi nitakuwa na jukumu kuhakikisha kupitia kwa yule mwangalizi ambaye yuko katika lile eneo, na tukiona iko sawa, basi moja kwa moja tutaipeperusha habari ile ili Mkenya mwingine apate zile zinazoitwa update ama habari za moja kwa moja ya zinapojiri katika maeneo mbalimbali.
Alright, nafikiria kwamba tutakuwa tunasubiri simu nyingine bila shaka. Tunataka kupata majaribio ya nambari 0755000555. Kumbuka hii ni Iloric hotline number ya shirika hili la Haki Afrika, na bila shaka kama wanavyokiita kituo chenyewe, makao makuu yako hapa ya kituo kama hiki, ambapo bila shaka ni Haki Africa Nerve Center. Tunasubiri simu nyingine tuone kwamba kama itaingia, na yule ambaye atakuwa anapiga simu moja kwa moja tuone atakuwa anatoa malalamishi gani, na tuone kwa namna ambavyo bila shaka atakavyopokelewa. Na kama unavyoona moja kwa moja ni kwamba wajamaa wameweza kujipanga sana, na kuna swala moja Bwana Khatib, ningependa wakati tukisubiri simu nyingine, ningependa kukuuliza labda hivi hatuombi ya kwamba kuwe na ghasia, kuwe na fujo, lakini haya ni mambo ambayo hayakosekani inapokuja katika uchaguzi wowote ule. Labda nyinyi mumepania labda kushirikiana na vitengo gani hasa inapokuja vurumai labda linapotokea ama fujo, mambo kama hayo?
Vitengo ama taasisi mbalimbali ambazo tutashirikiana na serikali ni Tume ya Uwiano na Maridhiano ambayo ni NCIC, ikiwa kutakuwa na lolote kuhusiana na Wakenya ama vurugu mbalimbali haswa za kimitandao na ambazo tunaona zitaepusha ama zitafanya vurugu katika kuhakikisha uwiano kwa Wakenya utapotea, basi tume ya NCIC tutashirikiana nao, na pia tume ya maadili kwa maafisa wa polisi, nazungumzia IPOA, ni moja katika zile tume ambazo tutafanya kazi kwa pamoja kwa ukaribu zaidi. Tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC pamoja na DCI pamoja na afisi ya mwendesha mashtaka mkuu ya umma ODPP.
Alright, kumbuka basi mtazamaji, ikiwa unajumuika nasi kwa sasa ni kwamba tuko katika kile kituo kikuu bila shaka ambacho kitakuwa kinapokea malalamishi, visa, matukio ambayo yatakuwa na mnasaba mkubwa na uchaguzi unaokuja, ikiwa zimesalia ni takriban siku mbili kwa taifa letu la Kenya kuweza kujitosa katika uchaguzi mkuu Agosti 9. Ni kwamba wao wamejipanga, maana ya kwamba ni katika kutetea zile haki za kibinadamu. Maanake inapokuja katika kila uchaguzi hatuombi ya kwamba kutakuwa na vurumai ama fujo, lakini haya ni kwamba wakati mwingine hayaepukiki kwa sababu ya zile taratibu. Wakati mwingine wauni wanatokea, maanake kuna wale ambao hawakubali kushindwa, na basi inakuwa mambo yanakuwa ni mengine.
Kodi namba
Wao wanasema kwamba unapopiga simu kwa nambari 0755000555 na uweze kuwasilisha malalamishi ama kisa ambacho utakuwa umeweza kukiona mahali, basi wanakipokelea kwa uzito na moja kwa moja wanawasiliana na zile taasisi na asasi ambazo ni husika katika kuweza kusuluhisha jambo kama lile.
13. Hello.
Nafikiria kwamba moja kwa moja tutakuwa tunasubiri simu, nyingine. Kumbuka simu iliyopigwa hapo awali ilikuwa ni ya mwenzetu Sheikh Ali kutoka Kizingitini, bila shaka ni katika kaunti ya Lamu, na ameweza kuuliza maswala na akajibiwa vizuri hapa, kuuliza ikiwa labda kuna yule ambaye atakuwa hajakubali kushindwa itakuwa vipi, Akaweza kuuliza masala mengi tu, ameuliza masala matatu hapo na naona kwamba kuna simu ambayo inaingia.
Hello.
Very
Hello.
Hello?
Yes. Naitwa Atib kutoka kituo cha Haki Afrika.
Hello?
Nani mwenzangu?
Okay, naitwa Salma.
Yes, Salma.
Niko eneo la Western.
Yes.
Yeah, I was just passing through my Facebook where I saw this post a friend of mine posted.
Yeah.
And I wanted to try if the number is working.
Thank you so much for believing in Haki Africa.
Okay, thank you. And I've seen this is a very good job.
Yes.
And my concern is just that I'm asking if at all there is any problem and we are reporting it, is there privacy and confidentiality of the matter?
Yes.
Or our data is going to be shared? That is my concern.
We promise you, Salma from Western Kenya, we have a Witness Protection Act and we will protect your details plus your name. So don't worry about that.
Yes. Yeah.
Yes.
Okay.
So thank you so much for believing in Haki Africa.
Okay.
Salma, you are Salma from which part of Western Kenya?
Okay, thank you. I'm from Kisumu.
From Kisumu. Thank you so much. And in case of anything, we have our hub in Kisumu.
Yes. Yes.
We have our officers deployed to in Western area. So they are ready to serve you, to give you actual and fact information.
Yeah. Okay. Thank you so much.
Thank you so much. Most welcome.
Asante sana. Nafikiria kwamba moja kwa moja tumeona simu ya pili imeingia safi kabisa, angavu ziko mzuri na nambari 0755000555 inathibitika bila shaka kuwa ya kwamba itakuwa ni yenye kutegemeka zaidi katika kuweza kusuluhisha mambo ambayo yatakuwa bila shaka kwa kiwango kikubwa ama kidogo, kwa kadiri yatakuwa ni yenye kuonekana kuweza kutatiza ule mtiririko mzuri bila shaka wa uchaguzi. Na nimependezwa na swali lake bila shaka. Salma anasema kwamba anatoka Western, lakini anakoishi yeye ni Kisumu, na swala ambalo moja kwa moja Bwana Hatib, na kumbuka Hatib Muhammad ni afisa wa habari na mawasiliano katika kitengo ama ni katika kitengo kama hicho katika shirika hili la Haki Afrika. Labda kuna hilo swala ambalo Salma ameuliza kuhusiana na namna ambavyo labda huenda nikatoa mimi habari ambayo ikaonekana kwamba ni yenye labda kuhatarisha maisha yangu, namna gani ambavyo mimi nitaweza kulindwa na nitalindwa vipi? Labda huo utaratibu wa mimi kuweza kuhakikishiwa ya kwamba nitakuwa nimeweza kupata ulinzi ni vipi?
Kama nilivyosema na kama nilivyomjibu Salma kutoka maeneo ya Kisumu ni kuwa tuko na Witness Protection Act ambayo tunahifadhi details, kwa kimombo tunahifadhi details ama tunahifadhi yale majina pamoja na nambari za yule ambaye ameturipotia matukio kama haya. Sisi letu kubwa zaidi ni kupeleka tu yale matukio baada ya kuwa tumehakikisha imepatikana ule dhibati wake, kuhakikisha kwa kuzipeleka katika taasisi mbalimbali. Lakini kikubwa tutawahifadhia majina yao na nambari zao za simu, hatuwezi kuzipeana. Kikubwa sisi ni kupeleka tu zile details kwa taasisi zinazohusika.
Alright, safi kabisa. Kumbuka basi mtazamaji, kama unajumuika nasi kwa sasa, ikiwa mtazamaji moja kwa moja unajumuika nasi kwa sasa, tuko katika kituo cha Haki Africa Nerve Center. Ni kituo ambacho kiliweza kuzinduliwa rasmi jana. Makao yake makuu ni katika jiji la Mombasa, na yatakuwa ama himaya yake itakuwa ni katika afisi za Haki Afrika, ambapo bila shaka ndipo ambapo napo shirika kama hili lipo na makao yake makuu. Na tunasema kwamba ni kitengo ama ni kituo ambacho kitakuwa ni tofauti kabisa na vituo vingine, maanake ni kituo ambacho ndicho cha pekee ambacho kitakuwa kinapokea malalamishi kama haya, matukio, visa kutoka maeneo mbalimbali nchini, moja kwa moja kutoka Mombasa. Na kumbuka moja kwa moja nafikiria kwamba itakuwa ni vizuri tuweze kukokoteza hii namba, Iloric hotline number 0755 000 555. Moja kwa moja ni kwamba tutakuwa tunasubiri simu nyingine. Kumbuka aliyepiga wa kwanza ilikuwa ni kutoka katika kaunti ya Lamu, Bwana Ali. Aliyepiga wa pili bila shaka ni kutoka sehemu za Western, Bi Salma. Kwa hivi sasa ni kwamba tutakuwa tunasubiri simu nyingine tuone kwamba ikiwa tutapata simu nyingine kutoka maeneo mengine. Naam, nafahamishwa kwamba kuna simu imeingia.
Hello, habari yako?
Nzuri kabisa.
Kuna watu wawili hapo wameuliwa.
Maeneo gani?
Hapa ni Nyali.
Nyali.
Eh,
Okay, asante sana.
watu wawili wameuliwa tu sahihi na ni vijana naambiwa wasaidie.
Okay, asante.
Hii ni saa hii tu leo imetokea saa hii.
Sahihi.
Tufanye aje? Eh, nimeambiwa nikuje, hii ni ya Kiafrika, si ndio?
Yani Haki Afrika. Nyali maeneo gani?
Nyali maeneo ya hapa inaitwa aje hapa hii Beach Road.
Beach Road.
Eh, Beach Road. Wanaweza kuja sasa hivi.
Okay.
Ule kijana wenu anaitwa nani? Shipeta.
Yes.
Anaweza kukuja, tafadhali mtusaidie hawa watu waweze kuondolewa, sababu ikiendelea hivi kutakuwa na tension, alafu watu wengine wanakuja, kutakuwa na balaa sana.
Okay. Sawa, wacha tufuatilie zaidi, tuangalie habari hiyo yako.
Naitwa Mutavi, hiyo ni namba yangu mnaweza kupigia.
Sawa, asante sana. Asante.
Safi kabisa, nafikiria kwamba huyu amekuwa ni bwana mmoja amepiga kutoka maeneo ya Nyali akiripoti kwamba ameshuhudia miili miwili ambayo bila shaka ni miili ambapo ni kama ni watu wameuawa, kulikuwa na vurumai, watu kuvutana, na ni miili ambapo ameiona yeye, ameishuhudia labda katika harakati zake za labda kupiga kura ama katika zile harakati zake, na ameweza kupiga simu hapa. Na nataka kuregesha bila shaka swala hili kwa Bwana Hatib. Swala kama hilo bila shaka ni zito la kuripoti swala kama hilo ya kwamba huyu ni bwana ambaye ameshuhudia miili miwili ambayo imekufa, na ili swala moja kwa moja ni kutoka eneo la Nyali. Kuanzia hapo labda alfia ya swala kama hilo mtalianza vipi?
Kuna anything about happening in Nyali?
Naam, moja kwa moja ni kwamba Bwana Hatib, nitakuwa najumuika na Bwana Hatib na fahamishwa kwamba moja kwa moja yuko katika simu nyingine, manake ni katika majaribio.
Yeah.
Kuna simu nyingine ambayo amepata moja kwa moja ambayo ina mafungamano na majaribio kama haya, lakini nataka kuamini ya kwamba moja kwa moja atakuwa ni mwenye kujibu swala kama hili. Bwana Hatib Muhammad, nikawa nauliza kwamba bwana kutoka Nyali akauliza kwamba ameshuhudia miili miwili imekufa ama miili ameshuhudia bila shaka miili miwili ambayo haina uhai na ni kutokana na vurumai moja kwa moja. Kumbuka tuko katika majaribio moja kwa moja ya nambari, na jambo ambalo tupo nalo hapa moja kwa moja, wenzangu hapa wanajaribu kufanya ucheshi na mimi, lakini nakazana sana. Lakini Hatib, swala kama hilo lililozushwa na ndugu yetu kutoka Nyali mtalishughulikia vipi? Ama kabla hatujarudi kwa Hatib, nataka kukufahamisha kwamba mtazamaji, tunakujia mubashara kabisa Al Shifaa TV Kenya kutoka kituo cha Haki Africa Nerve Center Mombasa. Ni kituo ambacho kilizinduliwa jana. Madhumuni ya kituo kama hiki ni kuweza kupokea visa, matukio, malalamishi yakiwa na ithibati ya bila shaka sauti, iwe ni video, na kutoka hapo moja kwa moja wanakuwa ni wenye kuchunguza na kuweza kuwasiliana na vile vitengo asasi mbalimbali ambazo bila shaka zitakuwa ni zenye kusuluhisha jambo ambalo litakuwa ni lenye kuwasilishwa na mlalamishi. Bwana Hatib Muhammad naambiwa kwamba alikuwa katika simu nyingine ambapo alikuwa anapokea malalamishi mengine, lakini moja kwa moja nataka nimuulize kwamba huyu bwana kutoka Nyali, Bwana Hatib Muhammad, nataka kuamini ya kwamba tuko pamoja. Moja kwa moja huyu bwana aliyepiga simu watatu akasema kwamba yeye moja kwa moja ni kwamba amekuja akapambana na miili ambayo moja kwa moja inaonekana kwamba haina uhai moja kwa moja, Ni miili hiyo ambayo ameshuhudia katika harakati zake. Labda kutoka hapo ni kisa ama ni tukio ambalo bila shaka ni lenye kushtusha, na ikiwa litakuwa lina mnasaba na uchaguzi ni zito. Ni kutoka hapo labda alfia ya ama mwanzo wa jambo kama hilo mlichunguza kuanzia wapi na labda kushirikisha vitengo kama gani? Tafadhali Hatib.
Tukio kama haya moja kwa moja kwanza tunawasiliana na afisa wetu ama mwangalizi ambaye yuko maeneo yale. Sisi tumenakili hapa na nimejaribu kuwasiliana na mwangalizi ambaye yuko maeneo yale pale ya Nyali, na najaribu kufuatilia kutaka kujua zaidi ushahidi, na ikiwa ni kweli basi kama matokeo kama haya yametendeka, basi moja kwa moja tutawasilisha kesi hii ama tutapiga ripoti kwa vituo mbalimbali vya taasisi za serikali ikiwemo maafisa wa polisi, ikiwemo maafisa wa polisi pia katika zile taasisi ambazo pia si za kiserikali ikiwemo watu wa Msalaba Mwekundu na wengineo pia, katika kujaribu kutatua, kutafuta suluhisho na namna gani imekuwaje na hali kama hii. Hivyo basi kwanza ya hapo awali ya yote ni kuwa ni lazima tupate uthibitisho wa yale yaliyosemwa na ndugu yangu, sitamtaja, pamoja na nambari yake tumehifadhi kwa ajili ya kiusalama.
Asante sana, shukran. Kumbuka basi mtazamaji, ikiwa unaungana nasi kwa sasa, we are coming live ama tuko mbashara Al Shifaa TV Kenya kutoka afisi za Haki Africa Mombasa, ambapo ndio makao yao makuu. Wamezindua jana rasmi kituo ambacho kitakuwa kinapokea malalamishi bila shaka visa ambavyo vitakuwa vina mnasaba mkubwa moja kwa moja na uchaguzi, labda kutatiza uchaguzi, kituo ambacho kitakuwa kinafahamika kama Haki Africa Nerve Center. Nambari ni 0755000555. Na kama alivyotaja, manake we are live on our Facebook page Al Shifaa TV Kenya. Kuna comments hapa na tuna na likes nyingi tu sana, tuna appreciate. Kuna Urel Radhi ambaye moja kwa moja hapa, kwanza kabla sijasoma comment ya Urel, okay, majina haya, Urel Radhi anasema anatizama kutoka Wajir, anasema kwamba shirika la Haki Africa linafanya kazi nzuri. Kuna jamaa mmoja anajiita Kennedy Baraka anasema kazi kuntu nawafuatilia kutoka katika mchakato mzima akiwa maeneo ya Mvita Mombasa. Kuna Begum Aidarus anasema watching from Watamu, anasema kudos, good job. Kuna Kaka Isa anasema watching from Busia, a very good job you're doing there. Then kuna Amina Rati Boyton anasema same number 0755 000 555. Bila shaka Amina Rati Boyton anathibitisha kwamba namba ameikamata vizuri. Samir An anasema following from Chuda Mombasa, good job, kudos. Kuna Suzy Mark anasema nawapata nikiwa Nairobi. Je, nambari ya kupiga kama niko kaunti ya Nairobi ni ipi? Labda itakuwa linajibiwa hilo. Urel Radhi anarudi tena anasema this very good especially during election period. Asante sana ndugu yangu Radhi. Fatma Mary anasema watching all the way from Malindi. Amina Rati Boyton anasema very brilliant you are doing there. Asante sana Amina Rati Boyton. Fatma Mary anasema wonderful job. Angela Makala anasema good one indeed, mwamko mpya. Rehema Rehema anasema sadakta sana, kila laheri na amani ni muhimu. Kuna swala hapo ikiwa Hatib umelipata.
Kwa sasa tunatumia nambari hii ambayo kwa sababu ni mawasiliano ambayo yataingia katika kituo hichi. Tuko na namba ambayo iko katika ofisi yetu ya Nairobi, lakini kwa sasa singependelea zaidi kumpa msisitizo mwananchi wa kawaida, lakini ningemuomba zaidi atumie nambari hii kwa sababu ndio nambari ambayo imekuwa imeloketiwa katika kituo hichi, na ukipiga kule pengine utendakazi wake utachukua mwendo wa kinyonga, lakini hapa ni moja kwa moja na tunafuatilia matukio yote ya kiuchaguzi pamoja na uvunjaji wa haki za kibinadamu. Hivyo basi itakuwa ni urahisi kwao zaidi sisi kufuatilia na kutafuta majibu kutoka katika taasisi mbali mbali.
Asante sana, shukran. Nafikiria kwamba tumepata simu kutoka kwanza katika kaunti ya Lamu, tumepata simu kutoka moja kwa moja katika sehemu za Western kule.
Na zaidi tukapata simu hivi punde ambayo ni kutoka kwa ndugu yetu, na moja kwa moja nafikiria kwamba kwenda mbele tutakuwa tunasubiri simu nyingine, manake kumbuka ni majaribio ya nambari hii Eloric hotline number 0755000555 ambayo bila shaka ni ya shirika la Haki Africa. Na kumbuka wao jana waliweza kuzindua kituo kama hiki ambacho kitakuwa ni cha kupokea malalamishi na moja kwa moja visa, matukio na kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza kusaidia. Na moja kwa moja kuna simu ambayo itakuwa inaingia. Kuna simu ambayo nafahamishwa kwamba iko katika angavu, na moja kwa moja nafikiri
Poteza.
nafahamishwa moja kwa moja kuna simu ambayo itakuwa inaingia muda si mrefu, iko katika angavu. Na kumbuka shirika kama hili limehakikisha kwamba kituo kama hiki kiko katika jiji la Mombasa, na ikumbukwe kwamba mtazamaji, kati ya maeneo ambayo yalisemekana kwamba huenda kukawa na rabsha kwa kiwango fulani, na hatuombi hivyo bila shaka, mojawapo ya maeneo ni katika kaunti ya Mombasa, na nataka kuamini ya kwamba kituo kama hiki kuzindua makao kama haya katika kaunti kama hii ama katika jiji la Mombasa imekuwa italeta natija sana inapokuja katika labda vurumai ama rabsha kuweza kuzuka. Tunajaribu bila shaka nambari 0755 000 555. Simu imeingia.
Hello, naitwa Hatib kutoka shirika la Haki Afrika.
Halo, habari yako sana.
Nzuri.
Naitwa Safari Kisao wa Halafu. Mimi natokea maeneo ya hapa Rabai Mkaponi. Mimi Kisao Safari wa Halafu ni mzee wa mtaa wa nyumba 10. Nyinyi watoto mmefanya jambo zuri sana nyinyi watoto, kwa sababu huku kwetu hayo ndio matatizo tunapambana nayo ya fujo, lakini hakuna pa kuripoti. Sasa mujue simu yenu mwanangu, simu yenu mwanangu ikale wazi. Yo simu mwanangu ikale wazi, kwa maana mwino nina habari nyingi sana nazipataga. Watu wengi wakizunguka, unajua nyumba yangu iko katikati ya mtaa. Nyumba yangu mimi iko ya mtaa. Sasa aendaye kushoto namuona, aendaye kulia mimi namuona, mashariki na magharibi wote mpaka niwaone. Kwa hivyo atakayekuwa analeta shida nitamuona tu mimi. Lakini niulize swali mwanangu, endapo mimi sitofunga jicho, niamue sifunge jicho mimi na niko wazi macho yangu naangalia wale wanaojaribu kuleta shida, kuna zawadi nitapata?
Yes, mzee wangu. Ni asante mzee wangu, mzee Safari, kwa swala lako hilo, na sisi kama shirika kubwa letu zaidi ni kupa habari mwananchi wa kawaida, na ni shirika lisokuwa la kiserikali. Hivyo basi ni tusaidiane katika kudumisha amani, kwa sababu tunaamini Kenya ni yetu sote.
Ndio, ni kweli Kenya ni yetu sote, lakini sasa ukiangalia kule waliko kina Uhuru ni yetu sote, lakini wao ni yao na mazuri yao. Ukimwangalia Ruto ni yao na mazuri yao, Raila ni yao na mazuri yao.
Sasa tuangalie Nyali, kesi ya Nyali,
Sasa kweli Kenya yetu sote mwanangu, lakini sasa mimi nikijitolea, ni credit yangu natumia, nang'ang'ana, nafanya.
ni update kuhusiana na kesi ya Nyali.
Maana nilikuwa na wajaribu nyinyi, kama hii namba ingekuwa haifanyi nyinyi Haki Afrika nyinyi, kama ingelikuwa mlikuwa mwatuambia tu, lakini namba haifanyi kazi nyinyi, ningeliwasema huku misikitini, kanisani, lakini kweli nyinyi kweli ni haki, kweli nyinyi mnaipa haki. Lakini pia bado nitawaomba kwamba yule atakayefanya kazi kubwa ya kupeana hii habari mzuri ya kuondoa mambo, basi muangalie hata kama kajogoo hivi ama kabata hivi, angalau na yafuge.
Asante. Sawa, asante sana mzee Safari, na tutalizingatia ombi lako.
Asante sana, shukran sana. Nafikiria kwamba ni mzee huyo kutoka sehemu za Rabai na ni kutoka kaunti ya Kilifi, na swala hilo nafikiria kwamba moja kwa moja linaniletea bila shaka wazo Bwana Khatib ya kwamba katika labda moja kwa moja kuweza kuzindua nambari kama hii, ikiwa moja kwa moja labda kwa kiwango fulani, labda mlikuwa na mradi hamasisho inapokuja labda katika wazee kama hawa, manake ndio wanaokuwa bila shaka katika vitovu vyetu vya mtaa, manake utapata watu watapiga kura na watoke katika vituo, manake itakuwa manake usalama pale unakuwa uko ngangari inapokuja katika kituo unapiga kura, lakini unapata kwamba mitaani ndipo kunapotokea bila shaka vurumai, fujo. Moja kwa moja nafikiri Hatib yuko nami, labda wakati mkizindua nambari kama hii, labda mliweza kuwashirikisha wazee kama hawa, wazee wa mitaa. Nataka kuamini ya kwamba ilikuwa ni jambo ambalo lingekuwa ni wazo ambalo lingekuwa ni wazo zuri, kama mzee Safari huyo aliyepiga simu akisema kwamba naye angetaka angaa aweze kukirimiwa, akitoa habari akirimiwe bata ama apewe kuku. Naam.
Asante mwenzangu katika chumba cha habari, ni kuwa ni wazo zuri na sisi kama shirika tutawasilisha kwa viongozi mbalimbali kufikiria na kuliangalia wazo la mzee Safari maeneo ya Rabai pale, na ikiwa litakuwa basi limetiliwa mkazo na kupawa msisitizo, basi tutalifanyia kazi.
Inshallah. Asante sana. Nafikiria kwamba mtazamaji, nafikiria kwamba tumefanyia majaribio ya nambari Iloric hotline number 0755000555 na tunafikia tamati ya kipindi. Nafikiria kwamba majaribio yamekuwa ni mazuri, angavu za nambari kama hii bila shaka yameonekana kuwa ni imara kabisa. Labda moja kwa moja wakati tukimalizia kipindi kama hiki, wito wako moja kwa moja Bwana Khatib Muhammad kwa shirika la IEBC katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Asante sana. Na kikubwa zaidi ni kuwa tutafuatilia ile kesi ya mwenzetu ambayo iko maeneo ya Nyali pale kuhusiana na lile tukio, na bado naendelea kufanya mawasiliano na maafisa ambao wako nyanjani tayari kupata udhibiti, na tukipata ushahidi wa tukio lile basi tutapeleka ile habari yake ama kesi yake kama ile, bila ya kupeana namba yake, bila ya kupeana majina yake, kwa sababu kikubwa zaidi ni kuwa tumesema tutahifadhi majina yake, tutahifadhi nambari yake ya simu kwa taasisi zile za serikali ili wachukulie uzito jambo kama hilo. Na kikubwa zaidi ni kufika pale katika kutatua na kurudisha ile amani ambayo pengine huenda ikawa imekosekana kutokamana na visa kama hizi. Lakini kwanza kikubwa zaidi, kabla sisi kuipeperusha, bado tunaendelea kufanya kutafuta ukweli, na ikiwa basi tukio hili limetendeka kweli, basi tutapiga moja kwa moja, tutakuwa na mawasiliano na moja kwa moja na vitengo vya usalama kufika pale kurudisha hali ya utulivu iwe salama salimini.
Asante. Nafikiri kwamba tumefikia tamati ya kipindi kama hiki. Mimi kutoka bila shaka makao makuu ya shirika la Haki Africa Mombasa, ambapo ndipo walipozindua kile kituo ambacho kitakuwa kinapokea malalamishi, visa moja kwa moja na matukio ambayo yatakuwa na mnasaba mkubwa na labda kuonekana kuvuruga amani, kuweza kusaidia kwenda mbele. Ni moja kwa moja bila shaka kama wanavyokiita kituo chenyewe ni Haki Africa Nerve Center. Nitakuwa sina la ziada kutoka Al Shifaa TV. Jina langu ni Jonathan Mwanzia.